Waefeso 2:8 uteremke hapo chini.
Ephesians 2, 8 down.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Tuokolewa kwa neema,
We are saved by the grace,
kwa njia ya imani
in the way of faith,
katika Kristo Yesu Bwana wetu.
in Christ Jesus our Lord.
Ni kipawa cha Mungu, si kwa matendo ya mtu awaye yote,
It's God's gift, not by anybody's works,
mtu asije akajisifu.
lest anyone should boast.
Pengine wafikiria wewe ungekusanya watu zaidi, wengi zaidi.
Maybe you feel you've gathered many people.
Sisi tunamtegemea Mungu ndiye aliyokusanya.
We depend on God.
Hata hatukutarajia umati kama huo uliokuja.
We never expected such a number to come.
Tulifikiria watakuwa wachache tu, wachache.
We thought there'll be few,
Lakini kufikia hiyo Ijumaa, wameenda mpaka huko.
but come Friday, okay, they were full in this ground.
Tunashangaa watu hao wametoka wapi?
I was surprised where these people come from.
Ni Mungu mwenyewe ndiye aliwaleta.
It's God himself who brought them.
Maana aokoaye ni yeye.
Because one serving is him.
Ndiye aliwatia nguvu akawahimiza, endeni kwa mkutano, endeni kwa mkutano.
He's the one who strengthened them and brought them to the crusade.
Akawafanyia milango ya nauli.
He opened the ways for the fair.
Neema yake yeye Bwana.
His grace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiwa mtu usiyetegemea akili zako,
So, when you're one who doesn't depend on your understanding,
hata kwa shida zako unamtegemea yeye.
even in your problems, you depend on him.
Ukiamini yeye ndiye alinichagua na akaniita
Believing in the one who chose me and called me
ili ajitukuze maishani mwangu.
to glorify himself in my life.
Ukimtegemea yeye na kumkabidhi yeye matatizo yako na fedheha zako, ukijua huwezi kujiokoa mwenyewe, yeye ndiye awezaye kuniokoa.
When you depend on him and dedicating him all your problems and your dismay, knowing you can't save yourself, he is the one who can save me.
Kinachofanya kazi ni imani na kuwa na amani moyoni.
What works is faith and having peace in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama Mungu aliniumba nitende matendo mema, mbona leo niwe katika machafu?
If God created me to do good works, why should I be in iniquities today?
Mbona shetani anitawale?
Why should the devil have dominion over me
Nitende yasiyo yale niliyoumbwa niyafanye.
and commit what I was not created to do?
Kuonyesha ukimwomba Bwana Yesu,
Showing when you pray to the Lord Jesus,
ikiwa una nguvu yoyote na kusukuma kwa mabaya
if there's any force pushing you to evil
bila kutaka,
without your willingness,
hiyo ni ishara kwamba Mungu atakuokoa.
that is a sign that God will save you.
Kuna nguvu inakusukuma na huitaki, na unaamini sikuumbwa nitende haya, sikuumbwa niishi hivi, mtu wa uchungu hivi, mtu wa wivu hivi, mtu wa chuki hizi, na vimekushinda, lakini wataka
There's a force pushing you and you don't want it. And you believe, I was not created to do this. I was not created to stay this way. One of sourness this way. One of envy this way. One of hatred this way. And they've overcome you. But you want.
haya. Muombe Bwana Yesu.
Now pray to the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.